Yes, hello, it's me again, I'm Kandi and this is kandygallery95, na kama ndio unatazama video hii sasa hivi ndio kwanza nimeanza, so make sure umesubscribe channel hii, lakini pia usiache kuacha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii kwa wengine. Okay, so ndo tunaanza na hii ni video ya pili kwenye tutorial yetu ya Photoshop, na leo tutaenda kusoma kitu muhimu kabisa ambacho ni selection. Selection ni kitu muhimu kwenye graphic design. So ukitaka kumjua designer mzuri ni the way anavyo select picha zake, yani anavyotenganisha picha yake na background. Ni moja kati ya mbinu za kumjua huyo ni designer mzuri, kwamba the way anavyofanya selection kwenye project zake. So leo tunaenda kusoma selections na tutachukua picha ambayo tutaifanyia selection, na hivi ndivyo utajua jinsi gani ya kufanya selection, lakini pia utajua tools ambazo zinatumika kwenye selection. So first tutaenda kutengeneza file ambalo ni litatupeleka moja kwa moja kwenye nini, kwenye workspace, na huko ndipo tutaenda kufanya kazi yetu. So first, kama ilivyokuwa kawaida, utabonyeza control N kwa ajili ya kutengeneza new document, au utaenda kwenye file, then utakutana na maelezo ya kwanza kabisa ambayo yameandikwa new, then uta click hapo kwenye new. So mi napenda sana shortcut. So kama una daftari lako pembeni hapo andika shortcut, au kama unaweza kuhifadhi hifadhi. Mimi nitakuwa nazisema tu shortcut, sehemu yoyote ambayo nitakuwa na click shortcut nitakuwa nakwambia. So shortcut ambayo tutaanza nayo ni control N kwa ajili ya kutengeneza new document. So kama hapa ilivyo, mimi natumia default kabisa nikiwa natengeneza picha ya kawaida ya kwenda kuposti Instagram, Facebook, huwa natumia 2000 2000 pixels. So hata wewe unaweza kutumia 2000 2000 pixels. So make sure kwamba kwenye resolution umeweka resolution ambayo wewe unahitaji. So mimi nimeweka 300. Napenda kutumia 300 kwa sababu 300 inakuwa ni nzuri, inang'aa na inaonekana quality zaidi. So unaweza ukaweka 300, 150, 70. So kulingana na project yako wewe unahitaji iwe quality kiasi gani. So na kwenye color mode mimi ninawekaga RGB kama picha naenda kuiweka kwenye social media. Kama nilivyokuambia kwenye tutorial iliyopita kwamba RGB ni rangi ambazo zinawekwa kwenye social media na CMYK ni rangi ambazo zinawekwa kwenye document za kuprint. Kama una print t-shirt, logo yako ukiwa unaitengeneza huku, uta make sure kwamba iko katika CMYK. So itategemea na destination ya kazi yako. Okay, so background yangu mimi nitaacha nyeupe, nitaiacha nyeupe. Then nitakuja hapa nita click create kwa sababu nishai select huko, so huku nitabonyeza click. So here we go. So hii ndio workspace yetu. Nafikiri last time tulisoma vitu kadhaa hapa kwa uchache. Hizi sehemu zinaitwaje, so hatutaenda tena huko kwa sababu leo tunaenda kusoma kitu kipya. So ukitaka kufahamu zaidi nenda kwenye video ya nyuma ambayo tumeshai upload ipo. So we bonyeza link hiyo hapo, then nenda katazame video ambayo tuliiweka mwanzo tukizungumzia panels group na tools na vitu na menu na vitu kama hivyo. So tulichukua move tool, tulichukua rectangular, lakini pia leo tutachukua quick selection. Leo tutachukua quick selection ambapo tutajifunza kuhusiana na subject selection, lakini pia quick selection na magic wand tool. So hizo ndo selection ambazo tutacheza nazo leo. So first, baada ya kuwa nimeshatengeneza document yangu hapa, nitabonyeza control O kwa ajili ya kuchukua picha kutoka kwenye device yangu kuja kwenye workspace. Control O, then itanipeleka moja kwa moja kwenye faili langu ambalo mara ya mwisho nilifungua kwa ajili ya kuchukua picha ambayo tutaifanyia selection. So picha ambayo tutaifanyia selection ni hii hapa. So mimi nitafungua hapa, nitai unlock, then nitai drag kuipeleka kule kwenye project yangu. Then kama ikija kwa udogo kama hivi, nitabonyeza control T kwa ajili ya kufanya transform, yani kwa ajili ya kuidhibiti ili niweze kuisize katika size ambayo mimi naitaka. Kwenye Photoshop ya sasa hivi, yani ya 2023, ukiwa una drag picha kwa ajili ya kuisize, wewe utakamata tu kwenye angle kama huku au huku au huku wherever, lakini usibonyeze shift. Photoshop za zamani ndio ilikuwa lazima ubonyeze shift ili uweze kuidrag huku kuisize Ije katika umbile lake au size yake original ilivyokuwa mwanzo. So kwa Photoshop ya sasa hivi ukibonyeza shift inaharibu picha. For example, mimi nitabonyeza shift hapa huku nita drag picha. So as you see kwamba picha inaharibika ubora wake kwa sababu nimebonyeza shift. So make sure kwamba hufanyi kosa hili kwenye Photoshop mpya. So kama ni Photoshop ya zamani ulikuwa unatakiwa ufanye hivyo, ubonyeze shift huku ukiclick left click na ukikamatia kwenye kona huku ukivuta. So ilikuwa ni utaratibu huo. So hapa mimi nitaacha kushika shift, then nitaikokota picha yangu katika umbile lake la original. So nitabonyeza control Z kurudi kwenye diffuse, then nita drag bila kushika shift ili kuileta kwenye size yake original na kwenye ile size ambayo mimi naihitaji. So nitabonyeza okay baada ya kuwa nimeshamaliza hapo. So kwa kujiweka salama zaidi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, bonyeza tiki ambayo ilikuwa imekuja hapa ili kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda sawa. So mimi nita delete hii, then nitabonyeza no. Okay, so picha yetu ndio hii hapa kama unavyoona. Niki hide hii background nitaiona picha yangu ikiwa na background yake original kabisa. So sisi tutaenda kucut hii background leo kwa kutumia selection zetu. So kitu ambacho kinatoa background kwenye picture kwa kutumia Photoshop ni selection, na selection iko zaidi ya moja, lakini selection ambayo tutaitumia hapa ni zile selection tatu ambayo kuna quick selection, kuna object selection, lakini pia kuna magic wand tool. So lakini hapa kwa mwanzo kabisa pendelea kutumia quick selection kwa sababu hii quick selection ndio ambayo itakufanyia kazi yako kwa urahisi sana. Kwa mfano, nahitaji kuselect hii picha hapa, mimi nitafanya hivi. So utatumia control plus kwa ajili ya kuizoom. So make sure unaandika hizi shortcut ambazo nakuwa nakuelekeza, na hapa kwa ajili ya kusawazisha hapo, kwa sababu uko ndani. Kitu kingine zingatia, ukiwa uko ndani hapa, ili utoe hii selection ambayo imezidi hapa ije kwenye size ile unayoitaka kwa kutokea ndani, huwezi kutoa kwa plus. Ina maana ukibonyeza plus unaongeza, yani unaongeza selection kwenda ndani. So ili uweze kutoa selection kutoka ndani kwenda nje, utafanya kitu kimoja. Kuanzia pale ambapo utaishia, utabonyeza alt huku ukiwa una click pale ile sehemu ambayo wewe huitaki. So ukiona kama sehemu imeenda sana tofauti na vile ambavyo wewe akili yako inataka, utakuja kwenye karibu na enter hapa kuna vimishale ambavyo vimekaa kama V zilizowekwa kwa upande wa huku wa kulia na kushoto. Cha upande wa kushoto ni kupunguza, upande wa kulia ni kupandisha. So nitaviweka hivyo vinani hapa, utaviona kwa picha, nitaviweka kwenye video hii, kwa hiyo utakuwa unaviona hapa. Okay, so hapa nitapunguza kwa sababu nahitaji nitoe. So nita zoom ili nione sehemu yangu vizuri, then nitabonyeza alt kwa ajili ya kutoa hii sehemu. So hapa ikubali kwa sababu hii sehemu ni kutokea nje, kwa hiyo siwezi kubonyeza alt. Nikiwa ndani ndo nitabonyeza alt kama hapa. Okay, fine. So nitakuja na hapa nitabonyeza bila alt yenyewe plus, au unaweza badala ya kubonyeza alt, alt ni shortcut of course, badala ya kukaa unaenda huku juu, si unabonyeza hii ambayo ni kuongeza new selection au ku plus kuongeza pale kwenye selection, kuongeza nyingine pale pale ikawa pamoja, au kwenye kutoa. Badala yake hapo unakuwa unacheza na shortcut ambayo hivi inakuwa iko plus kawaida, lakini ukitaka kutoa ndo unabonyeza alt pamoja na kubonyeza. So hiyo ni shortcut, na of course madesigner wengi hasa professional wanapenda shortcut sana, kwa sababu shortcut ni kama slang vile. Badala ya kutumia njia ndefu kutengeneza sentence, unatumia njia fupi tu, unaongea sentence fupi na unaeleweka vizuri. Nafikiri mnanielewa watu wa Kiingereza. Okay, so hapa kwa sababu ni ndani, mi nitahakikisha mouse yangu hapo, kasa yangu ina plus, ina selection plus, so nitatoa kwa hapa, nitatoa bila kunani chochote. So hapo imeingia ndani, nitabonyeza alt.
Then nitatoa. Kuna hizi za ndani tena, make sure umezitoa kwa sababu popote ilipo selection ukiikata picha yako inakatika pia. So itaenda pamoja na background. So make sure kila kitu kimeenda sawa. Huku napo nitatoa huku ndani, nitaweka nje. Usitumie miguvu sana, sio vitu vya kutumia miguvu. Designing sio nguvu, ni akili tu, na akili yako inatakiwa imetulia. Huwezi ukawa unafanya designing huku unafikiria vitu vingine. So sometimes unaweza ukaona kama designer ni watu ambao wana matatizo ya psychology, wanapenda kukaa ndani peke yao, lakini sio matatizo ya psychology, ni watu ambao wanapenda kufikiria. Of course designer ni kama vile mkemia tu. Ya sema utofauti tu ni kazi, kwa sababu mkemia naye anahitaji kichwa kile kimetulia, afanye akae zake ndani, achanganye zake madawa na vitu kama hivyo, mambo yaende. So hata designer ni hivyo hivyo, anataka atulie ili aje na idea mpya. So hivyo. So hapa nitabonyeza alt kwa ajili ya kutengeneza huu mshale, then hapa nitaacha plus kwa ajili ya kutengeneza mshale, ili mradi tusipoteze muonekano wa gari. So hapa bado kuna tatizo hapa kwenye tairi. Nitakuja hapa nitakuza kasa yangu, au badala ya kukuza kasa hapo kwa kutumia hii mishale ambayo nimekuonyesha, so unaweza ukatumia hapa pia kwa ajili ya kukuza kasa yako, ukaja hapa kwenye size ukakadiria. Lakini hapa disadvantage yake kwamba unapokuwa unakuza kasa yako hapa, ina maana wewe ndio unakuwa unakadiria kwamba anahitaji size gani, huoni kwa sababu haikuonyeshi kasa yako pembeni kwamba inakuwa au inapungua. Lakini ukiongezea hapa unakuwa unaona kabisa size yake na ile size ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo huku mimi nakuaga sipapendi sana, lakini ni vizuri tu pajue kwamba unaweza ukaje hapa ukaongeza size yako, au ukaje hapa baada ya kubonyeza alt, au ukaje hapa kwa ajili ya kubonyeza plus ambayo utaitumia, na ukaje hapa kwa ajili ya kutengeneza selection nyingine ambayo haipo hapa. Na hizi ndizo selection za quick selection. So tutarudi hapa kwenye size yetu. Size yetu tunahitaji iwe ndogo zaidi ya hiyo, so nitaipunguza kwa njia hiyo. Then kwa sababu niko ndani na selection yangu hapa imesoma hapa, yani ni kwa ajili ya kutengeneza new selection ndo nilipobonyeza. So nitabonyeza alt, ikikataa nitakuja hapa nitabonyeza, then nitaendelea kufanya selection. Nitafanya selection kwenye ile sehemu ambayo mimi nahitaji. So nitakuja hapa kwenye plus, nitatoa nje, then nitakuja kwenye alt, nitakuja hapa kwenye plus, nitaitoa hii ilozidi, nitakuja hapa kwenye minus, nitarudisha, nitatoa hizi za ndani kwa sababu nikikata background zitakata na zenyewe sehemu ya ndani. So nitakuja hapa kwenye plus, nitatoa. Pia unaweza ukitaka kudrag picha yako, kwa mfano nataka nione sehemu zote kwa ukubwa, utabonyeza space huku uki drag hiyo picha yako kwa kutumia left click. Hivyo. So utabonyeza space huku ukidrag picha yako kwa ajili ya kuipeleka kona zote ambazo wewe unazihitaji kwa urahisi zaidi. Na tukadirie kwamba picha yangu hapa ndio tayari. Ili uweze kukata hiyo picha yako, kuna njia mbili ambazo unaweza kuzitumia. Njia ya kwanza ni kubonyeza backspace ikiwa hapo, kwa mfano kama hivi, inakata picha yako. Control Z kurudi pale pale. Njia ya pili, nitabonyeza Control Shift I kujua asili ya selection. Asili ya selection ilitakiwa iwe hivyo. Nikibonyeza kwenye layer mask, kwa sababu nimeirudisha selection kwenye asili yake, namaanisha kwamba nikibonyeza invite haita select gari, ita select background. Kwa hiyo ndio utofauti wa invite na kuwa kwenye asili yake.
Kwenye asili yake ilikuwaje? Kwenye asili yake ilikuwa hivi kwamba hizi ziko nje na hii ndio nimeichagua. Hizi zimekuja kwa sababu hii automatically return kwenye invite, sio mimi ambapo nilipeleka. Kuna picha zingine utakuta ulivyo select, umeselect hapa, huku selection hakuna. Si tunaelewana? That's why imekuja hivi. Kwa hiyo hiyo ndio quick selection. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, nikibonyeza layer mask itatoa background. Kwa hiyo gari letu hapa liko fresh. Kwa hiyo naweza nika apply rangi yangu hii, au nikaifungua hii nikaifuta, nikaenda kutengeneza background nyingine, nikaja hapa kwenye colors, then nikabonyeza kwenye solid color, then nikaenda kutengeneza rangi ambayo mimi naitaka. So nitaweka nyekundu, then nitaishusha nyekundu chini hapa. So nafikiri unaona jinsi ilivyo. So hapa kuna vitu ambavyo naviona huku. Huu mstari nauona na mstari huu. Jinsi ya kutoa, utakuja kwenye lasso tool au kwenye polygon lasso tool, then ukatoa ule mstari. So utachagua kati ya hizo mbili. So mimi nitachukua hii kwa sababu hii itanipeleka faster, then nitafunga hapo, then nitakuja huku kwenye gari sababu nilikuwa nimeselect layer hii ya chini. Ukikata itakatika ile ya chini. So mimi lengo langu ni huku, na nitakuja hapa kwenye mask, then nitabonyeza backspace, itakuwa imenifutia ule uchafu ambao ulikuwa umebaki kwenye background. So nitakuja na hapa vile vile, then nitatoa yale mabaki ambayo siyataki, yalikuwa ni mabaki ya background, nitabonyeza backspace. So sihitaji layer mask, unakuja hapa kwenye layer mask utabonyeza right click, itakuletea orodha, utabonyeza apply layer mask. So itakutolea layer mask, so itakuwa imebaki picha kama picha. Jinsi ya kutoa hii selection ambayo iko hapa tunaiona bado, utabonyeza control D, nafikiri unafahamu. So as you see kwamba gari letu halina background. So naweza nikaliweka sehemu yoyote ambayo naitaka. Okay, naweza nika nani chukua hilo gari langu kwa udogo kabisa nikalidogesha liwe dogo. Okay, fine. Nikaliweka hapa, nikaja kwenye background yangu huko nikaweka nyeupe ili lionekane vizuri. Alafu then nikaenda ku apply kitu kingine. Control O kwa ajili ya kufungua file, alafu nikaja nika apply ili ua, nikabonyeza unlock kwa ajili ya kuli drag, then nikaja kuliweka kwenye background kwa nyuma. Nikabonyeza control T kwa ajili ya kutransform, then nika drag kwa juu ili nilifiti. So kabonyeza tiki kwa ajili ya kuliweka. So gari langu nikaliweka hapa kona. Yeah. So hivyo unaweza ukaweka mwenyewe unavyotaka. So hapa tutaenda kusoma select object jinsi gani inafanya kazi. Kama unavyoona picha yetu imerudi kule mwanzo, background yake bado ipo ya asili. So nitachokifanya hapa, nitakuja kwenye selection hiyo, then nita drag hivi, nitaanzia pale juu kuhakikisha kwamba subject wangu yupo ndani ya selection yangu, then nitaachia. Na una drag vipi? Utabonyeza left click huku kidrag, sio right click, left click, unless huo umefanya setting kwenye kompyuta yako kwamba left click ndio iwe right click na right click iwe ni left click, kwa sababu binadamu tupo tofauti tofauti. Kuna wengine wanatumia mkono wa kushoto kwenye kazi za mkono wa kulia na kwenye wengine wanatumia mkono wa kulia kwenye kazi za mkono wa kushoto. So yeah, inatokea. Na kingine unachotakiwa kujua kwamba hizi selections zinashirikiana, sio kwamba utatumia selection moja tu mwanzo mwisho. Hapana, selection zinashirikiana. Kwa mfano kama mimi hapa nimetumia select subject, baadaye nitaenda kutumia quick selection kwa ajili ya kusawazisha hizo sehemu kama tulivyosawazisha mwanzo, kama mnakumbuka. Au naweza nikaja nikatumia lasso tool kwa ajili ya kusawazisha hizo sehemu za mwanzo. Lasso tool inafanya kazi kama quick selection. Hapa ipo kwenye plus, means hapa ninaongeza selection. Kwa mfano kama hapa inatakiwa niongeze selection, sio nitoe. Sehemu ya kutoa ni hii hapa. Kwa mfano kwenye kona hapa imezidi, imetoka nje, haipo ndani ya subject. So hapa nitabonyeza alt, nitatoa. Lakini hapa Hapa nitaacha hivyo hivyo kwa sababu iko plus, then nita drag, then nitakunja humo ndani, nitakuja maeneo ambayo nilianzia, then nitaachia. So as you see kwamba imeniongezea selection kutoka ndani kwenda nje, yani ile imekula nyama nyingine ya subject. So kuna hii sehemu nita zoom, hii sehemu ya juu hapa. Mara nyingi sehemu kama hiyo watu wanatumia lasso tool. So nitaenda pole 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 pole. Sorry, nitarudia tena. Hii hasasa sana. Okay, nitarudia tena. So yeah, iko poa, mbona iko poa kabisa. So huku kwingine kote kuko safi. Huku tu hapa nitatoa, nitabonyeza alt huku nikitoa, sababu nilikushereheshea mwanzo kwamba hizi sehemu za kutoa kutoka nje unabonyeza alt, kutoa kwa kutoka ndani utaacha vile vile ilivyokuwa, kama default ikiwa ni plus. Kama ikiwa ni kawaida iko hapa, we utabonyeza utahakikisha umekuja hapa au umebonyeza plus kwenye keyboard chako. So hapa pia pamezidi, nitakiwa nibonyeze alt kwa sababu natoka nje, sorry. Okay, so hivyo bonyeza alt, sorry, so kubonyeza alt, bonyeza alt. Yes, here we go. Ya, sio mbaya sababu ya muda pia. Okay, fine. So kama mnavyoona hapo, kuna tumeshafanya selection yetu kwa kutumia select subject. Kwa hiyo iko hivyo, ni kama vile vile nafikiri hakuna cha ziada. Kwa hiyo hapa naweza nikaamua mwenyewe. Hii ndio nilikuwa nakwambia selection ya asili, haiko kwenye invite kama ile ya mwanzo. Hapa nikisema nibonyeze backspace, na maana na select subject, yani nakuwa nimemchukua subject nimemtoa. Na mimi lengo langu sio nimtoe subject, lengo langu nitoe background. Background mnaiona hii iliyobaki, kivuli hichi, hii nyeupe nyingine kama nikinani hapa mtaiona. Hii ndio background ya picha yetu. So mimi lengo langu ni kuitoa hiyo background. It means kwamba hapa mimi nitabonyeza control Z, alafu ikiwa iko hivi na mawili, naweza nikawa invite selection kwa kubonyeza control shift I, then nikawa nime invite selection, then nikaja hapa kwenye layer mask nikabonyeza hivyo. So hapo itakuwa imenichukulia gari langu, I mean imenichukulia subject. So ili nije kwenye layer mask nibonyeze hii, nibonyeze layer mask na nisinichukulie subject, tabonyeza control I tena, then itatoa ile invert, I mean itatoa ile invitation ya selection ambayo nimeifanya. So nikija nikibonyeza layer mask hapa itanitolea background na background itatengana pamoja na subject. So ukija hapa ni wewe ukitaka ku apply layer mask au ukiacha hivyo hivyo na ukatumia kwenye matumizi yako, na hii haitakuzuia chochote. Hata ukifanya ukiweka size ndogo ya picha haitakuharibia picha yako, picha itabaki kwenye ubora wake ule ule. So ni wewe tu ukitaka hiyo size ndogo, size kubwa, ni wewe. Kwa hiyo hapa ndipo tumemaliza kwenye subject selection. So kitu kingine cha muhimu kwenye selection ambacho tukichukue, kwa mfano ukiwa ndio umemselect subject wako na mouse yako iko hapo kwenye selection, kuna vitu viwili ambavyo vinatokea hapa. Hivi viwili ni muhimu sana. Select mask, ambayo hii itakusaidia kama picha yako ni ina vitu vingi kwenye background, hii itakusaidia kwamba kutumia hapa kwa urahisi. Mathalan hapa niko hapa, then nitakuza nani kasa yangu itakuwa hapa. Kwa mfano nikibonyeza hapa, na maana nafuta picha yangu. Nikija nikabonyeza okay, ina maana ime select. Kwa hiyo huku ni kama niichagua. So kinachokuja ni kwamba kinyume chake, kama nitabonyeza alt nikafanya hivi, it means kwamba nakuwa nimeliselect hilo taili.
Na maana nikibonyeza okay, nikienda kule nikikata, nitakata na hilo tairi. Kwa mfano hapa ukiona, ukifanya hapa utaona kwamba tairi limekatika. So nikibonyeza hapo kwenye layer mask utaona tairi nimelikata. Kwa hiyo hiyo ni sehemu muhimu, lakini pia kazi yake muhimu nyingine ambayo inapatikana kwenye select and mask ni kutengeneza fito au si nitumie lugha gani, kwenye upinde wa gari, kwenye boda ya gari au project yako kuwa vile ambavyo unataka. Unaweza ukaifanya ikawa smooth kwa kuweka numbers hapa, kwa mfano hapo kwenye gari letu, ili tuone vizuri. Okay, fine. Hapo hapo tunaweza tukaona vizuri. So utaanza na hapa kwenye opacity, utachagua opacity ya background ya hiyo mask. Hiyo haihusiani na picha yako, hiyo wamekuletea tu ili ukiwa unafanya nani edit zingine hapa uweze kuona vizuri subject wako. So unaweza ukaweka hivyo ili uweze kuona vizuri, alafu ukaja hapa ukaweka labda tuseme ukaweka 5. Nafikiri utaona mabadiliko kule kwenye subject yanatokea. Ukaja kwenye smooth hapa ukabonyeza ukaweka 5. Ni wewe utategemea. Nafikiri unaona jinsi gani imekuwa smooth kuliko vile ilivyokuwa mwanzo. Ukaja kwenye feather hapa. Feather ni hizo sehemu za pembeni, yani feather ni kama border tu. So ukaja ukaweka 1.5, ukaja kwenye contrast ukaja ukaweka 5 au 6, vyovyote vile ambavyo utataka wewe. So uka drag kuja chini, ukaja kwenye shift edge ambapo kuna kwenye edge kule watakuwa wanazipunguza. So ukiangalia hapo gari yako linakuwa hivyo. So unaweza ukaifanya selection yako ikawa soft vile ambavyo wewe unataka. Kuna mtu mwingine una labda amepiga picha sehemu nyeupe ambayo ni chafu, yani nyeupe mix na vitu. Utakapofanya selection itakuwa vinabaki vile vyeupe vyeupe. So kwa kufikia leo nafikiri tumemaliza kwenye video yetu ya pili kwenye mwendelezo wetu wa package yetu ya Photoshop. Lakini pia kitu muhimu ambacho tutakipenda kutoka kwako ni wewe kutuambia, kutupa maoni yako. Je, au video hizi zinakufundisha vile ambavyo inahitajika? Lakini pia hata kama hazikufundishi vile ambavyo inahitajika, ni vizuri ukaacha ushauri wako ili sisi tufanyie ushauri wako kazi na tuwe bora zaidi kwa ajili ya kutoa huduma hii ya kufundisha graphic design kwa Kiswahili. So hapa ndio sehemu pekee ambapo unaweza ukapata graphic design kwa lugha ya Kiswahili na ukaelewa vizuri. So kufikia hapa nafikiri nimemaliza. Thank you. Don't forget to subscribe this channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare video hii kwa wengine. Bye bye. My name is Kandi.